Warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, natumai umzima, umeamka salama, unaanza shughuli zako vyema na ukaribisha rasmi katika kipindi cha wanawake, yani Women's Corner. Kama ulivyosikia Brother Nasir anavyosema, mwanamke wa peponi ni mwenye njema tabia. Je, una hizo tabia njema? Mpendwa msikilizaji, rasmi na ukaribisha. Kumbuka awamu hii utaipata kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 5. Na leo nina mazuri, lakini kabla nikutangazie hayo mazuri, ningependa nikujulishe kuwa leo tarehe 7 mwezi wa Safar mwaka 1447, bila shaka jamani, siku zinasonga na zinavyosonga basi ndivyo ambavyo tunakaribia kaburi zetu 1446 kunradhi. Sijui mbona napeleka miaka mbele, lakini mimi hupenda sana kujikumbusha kuhusu tarehe kwa sababu siku zinavyosonga ndivyo ambavyo unakaribia kaburi lako. Je, umejiandaa vipi? Mpendwa msikilizaji, na leo tuko na mengi mema. Tuko naye mwanamke wa peponi ambaye atatujulisha mengi mengi mema. Kama ujuavyo, tuko nao watoto wetu majumbani. Tunajiuliza hawa watoto haswa katika huu msimu wa likizo tutawashughulisha vipi? Tutaishi nao vipi? Tutawawezesha kufanya nini na nini? Maswali hayo yote utayajibu baada ya kipindi, na ningependa moja kwa moja nimkaribishe dada yetu mpendwa. Najua wengi tunamfahamu, amevalia vilemba vingi na tunampongeza kwa hilo. Mwenyezi Mungu amwezeshe zaidi. Tuko naye Umi wa Bomba, atajieleza zaidi yeye ni nani na anajishughulisha na nini. Assalamu alaikum, karibu ustadha.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru sana dadangu. Allah atutakabalie. Umesema hapo mwanamke wa peponi, nasema inshallah, inshallah.
Mungu atuwezeshe.
Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Tujaribu hapa na pale tu inshallah, na Mwenyezi Mungu atakabali tunalofanya.
Naam.
Umesema naitwa Umi wa Bomba, na watu hupenda kusema ni Umi wa Bomba ama ni Umi gani?
Naam. Ama vipi?
Jina langu ni Umi na wa Bomba ni jina la babangu, lakini watu wapenda kuniita both names somehow, wapenda kuniita zote mbili.
Naam. Kweli.
Na nilichukua hili jina, nitasema kwamba mimi ni revert, mimi ni mtu nimeingia dini. Huu ni mwezi mwaka wangu wa 18 kuwa Muislamu.
Mashallah. Naam.
So nikisilimu ndio nikachukua hilo jina Umi, na huwa naambia watu nakuachia free. Sasa ukitaka uniite Ummul Khair, ukitaka uniite Ummul Kulthum kama msichana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. So naiachia hapo, msikilizaji mwenyewe ataamua.
Kwa kweli. Naam.
Vile umesema, mimi kama maybe a bit of background, mi nimetrain kama journalist, mwanahabari, so naweza kuja hapo nisome news.
Naam. Pongezi. Taarifa, bila shaka wewe ni role model wetu.
Now, alhamdulillah.
Tunakupongeza kwa hilo.
So nimefanya journalism, communication huko Daystar. So nikafanya a bit of the media houses huko Nation, KBC.
Mashallah.
Si ni wa kitambo, tumefanya miaka, nisiseme ni miaka gani.
Kweli nyinyi ndio ma role model wetu enzi hizo tulikuwa tunawaangalia.
Yeah. Alhamdulillah.
Tunasema ipo siku.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu amekuwezesha.
Naam.
So journalism by background, alafu sasa nikafanya media kidogo, lakini nikaamua mambo ya media kukaa kwa station na siku zote, wacha niingie huku kwingine kwa corporates. Corporates ni hizi makampuni, na nikaingia katika hiyo kazi inaitwa public relations na media relations. Sasa badala ya kukaa studio, sisi ndio tulikuwa tunatafuta watu wa habari, kama tuko na function tunajaribu coverage, tunatafuta. Na nikafanya kidogo, nitasema kidogo kwamba I was among the people wenye Gulf African Bank ikianza bank ya Kiislamu, I was among the team in marketing and communications that helped set it up. So nimefanya Gulf, nimefanya Takaful, I've worked with a number of Islamic institutions, so that's my area.
Oh, mashallah.
Mambo ya marketing, mambo ya branding, mambo ya journalism, mambo ya event management.
Marketing.
Naweza sema maybe wengine wameniona katika Halal.
Naam.
Mkiona Halal utaniona.
Kweli tumekuona.
So I was also with the team wenye tulianzisha the first Halal Expo KICC, I think in 2016 ama 2017.
Naam.
Nakumbuka ilifana kabisa, tulikuwa with almost 100 exhibitors na nini.
Oh, mashallah.
So mimi kama mwenye nimesilimu, nimependa sana Uislamu, na mi hupenda kusema kwamba there's a sheikh anaitwa Khalid Yasin yoka Marekani.
Naam. Naam.
Before hata nisilimu nilikuwa namsikiza sana.
Kweli.
Na there's a statement nitasema kwa Kizungu, alisema kwamba Muslims have the treasure but they package it like trash.
Mhm.
Na watu wenye wako na trash, they package it like treasure.
Mhm.
Kumaanisha nini? Kwamba Uislamu ndio tuko na kitu cha thamani sana, lakini twakiweka hivi hivi tu, na watu wenye wako na mambo zingine zote zenye hata hazina maana wajua wanazipresent zapendeza na zina attract watu.
Thamani kweli. Mm. Mhm. Kweli. Mhm. Wanafuata, wanazihifadhi.
Yeah, so that has been one of my motivation in doing what I do.
Mhm.
Najaribu kwamba hii dini ni ya haki, lakini tunatakana pia tuipresent kwa njia nzuri, ndio watu tena wavutiwe.
Naam. Bila shaka. Mhm.
Tukiacha hivi hivi tu tena watu hawatavutiwa.
Na
So kwa nini watu wenye dini zao hata hazieleweki wanajua ku package na sisi wenyewe hatujui? So hapo ndio utanipata mambo ya presentation, mambo ya packaging, na maybe ndio tutaongelea zaidi nikisema some of the items zenye tunafanya Tijara Duka.
hatujui. Kweli. Mhm. Bila shaka nakupongeza.
Naam.
Wajua, mara kwa mara waliosilimu inakuwa vigumu kufahamu dini.
Alhamdulillah.
Sijui ni mbinu ipi ambayo uliitumia ukafahamu dini kama vile ulivyoifahamu.
Naam. I think kitu cha muhimu sana mtu akisilimu, na I'm sure kuna watu wanasikiza ama uko na watu wa familia ama nini, soma dini.
Mhm.
Mimi nikisilimu hizo miaka nimesema about 18 years ago, nilienda Jamia Mosque hapa Nairobi town, eh?
18 years, mashallah. Mhm. Naam.
Wako na classes za reverts and I went for 2 years.
Mhm. Mashallah.
So tulikuwa twafanya class, kumbuka nafanya kazi, nafanya nini, lakini nikasema I have to create time because hii dini nisipoisoma, first my family wanashindwa umefanya nini.
Mhm.
So I have to learn even to explain to them.
Kweli.
But kumbuka Uislamu is a lifestyle.
Mhm. Naam, naam.
Ni vile waishi, wavaa nini, wakula nini, waswali saa ngapi and all that.
Mhm.
So I went to Jamia for about 2 years na zilikuwa hizo classes za Saturday na Sunday.
Mhm. Mhm.
So imagine on Saturday from 2 to 4 watoka kazini. That time I think nilikuwa Gulf.
Mhm.
Watoka kazini saa 7, waswali dhuhur, wakimbia Jamia 2 to 4 for 2 years.
Kweli. Mhm.
Alafu Sunday 9 to 4. So vitu vingi niliweka kando, mambo ya social, sijui gathering nini, nilisema lazima nisome dini.
Eh. Mhm.
So 2 good years, na alhamdulillah hizo classes za Jamia ndio zilinipatia hiyo foundation, na nafikiri ndio maana naweza ongea, naweza tetea dini.
Mhm. Mhm.
Of course kama Muislamu twajifunza mpaka vile tutaingia kaburini, lakini at least niko na hiyo background yenye mtu akiniuliza maswali naweza jibu.
Kweli. Mm. Maswali utaamudu kujibu.
Yeah, especially because as I said my family bado si Waislamu, so wana maswali mengi.
Mhm. Naam.
So wao husema nikiongea, wao husema wewe uliingia Uislamu na miguu na mikono.
Kweli.
Nikasema mbona niingie dini yenye it doesn't make sense to me.
Kweli.
But utaongea hivyo kama umejifunza.
Aha.
So naweza encourage watu hata wenye umezaliwa katika familia ya Uislamu.
Uislamu, naam.
Kuna wengi wanaichukulia ni kama culture tu.
Mhm.
Niliamka navaa buibui, navaa hijab.
Basi.
Nikikuuliza kwa nini hujui.
Hajui kweli.
Ndio utaona hayo mambo, tukiongea mambo ya kulea, ndio utaona watoto anavaa buibui kwa sababu ya baba, avaa hijab kwa sababu ya mama, akitoka nyumbani yaitoa.
Mhm.
So ukijifunza dini hakuna mtu atakukumbusha, wewe mwenyewe utaifanya kwa sababu wa mwabudu Mwenyezi Mungu.
Mhm. Kweli.
So kukujibu ni kwamba nilisoma, nilienda classes, lakini bado kama Uislamu tuendelea kusoma.
Mhm. Naam.
Alhamdulillah, saa hii technology imefanya mambo ni rahisi kidogo.
Kweli. Elimu haina mwisho. Mhm.
Ukienda online, ukienda YouTube, ukienda wapi, kuna so much information around you.
Kweli.
But of course lazima pia tuhadhari watu kwamba ujue wasoma nini, because tena mambo mengi yako online. So usiingie tu ati kwa sababu.
Naam.
So at least seek guidance kama unataka usaidizi, uende msikitini, uulize mashekh, uulize maustadha, lakini weka bidii na Mwenyezi Mungu inshallah atakufanyia rahisi.
Aha. Mhm. Mhm.
Naam.
Ah, shukran bila shaka na namwomba Mwenyezi Mungu akuzidishie ufahamu wa elimu ya dini, na wote waliosilimu Mwenyezi Mungu bila shaka awasahilishie, awajalie huo ufahamu wa elimu ya dini na awajalie pia wawe wenye kufuata.
Amin, amin sote. Amin sote. Amin. Allahumma
Na nakukaribisha rasmi katika kipindi hiki. Kipindi hiki ni cha wanawake, na kama ujuavyo, mwanamke mmoja akifaulu ni jamii nzima imefaulu. Huyu mwanamke ni kiungo muhimu zaidi katika jamii na ndo uti wa mgongo katika jamii, na ndio maana mara kwa mara tunajaribu kuwawezesha, na huyu mwanamke unamwezesha kwa njia nyingi, na hii leo ningetaka tumwezeshe huyu mwanamke haswa katika ulezi, kwa sababu chochote kikifanyika katika jamii, wa kwanza kulaumiwa ni huyu mwanamke. Na sasa hivi watoto wetu tuko nao nyumbani, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu atusahilishie.
alhamdulillah.
Najua ilikuwa ni wiki jana tulikuwa